Nitakuchapa. Nenda kunyumba.
Salamu Maria.
Umejaa rehema, Bwana
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele.
Sala ya imani.
Mungu wangu, nakusadikia kwa sababu wewe ni Mungu. Hauwezi kudanganyika wala kudanganya.
Sala ya kitumaini.
Mungu wangu, natumainia kwako kwa ajili ya Yesu Mwokozi wetu, kama kanipa neema zako hapa duniani na uzima wa milele, kwa sababu wewe ni Mungu ulituangalia.
Sala ya mapendo.
Mungu wangu, nakupenda kwa moyo wangu wote na kuliko vitu vyote, kwa sababu wewe mwema sana, mpendwa sana. Nawapenda tena watu wote kama mimi mwenyewe kwa mapendo yako.
Sala ya kutubu.
Vitu vyote. Ee Yesu wangu, ulikufa msalabani kwa dhambi zangu, na msaada wa neema yako sitaki kukosa tena.
Sala ya kuombea watu.
Mungu wangu, naombea watu hapa Nyarugusu na wa nchi yote ya Tanzania wapate kusikia maneno yako na kukupenda wewe Bwana na Baba yetu. Uchague kati yetu wateule wengi, vijana na mabinti, wajitolee kwako na kugeuka mapadri au watawa, ili wakutumikie wewe na familia zao.
Wasaidie Wakristo wote na hasa viongozi na makatekista wao, ili kwa kazi yao ya kitume wawafaidie watu wenzao katika mambo ya roho na ya mwili. Uibarikie parokia yetu iwe kama jamaa moja ya watoto wako wenye kukuaminia na kukupenda. Sala kwa Malaika Mlinzi.
Malaika mlinzi wangu,
unilinde katika hatari zote
za roho na za mwili.
Tuingie wote na furaha nyumbani mwake Bwana Mungu. Tumwimbie Mungu na kumsifu Bwana.
Jamii wanaohitaji msaada wetu. Na kufanya hivi tunamuiga Kristo ambaye alikuja ili kufanya ulimwengu uweze kumtambua Baba, na tunamtambua Baba kwa mapenzi tunaonyesha kwa wale wengine. Katika ibada hii ya misa tunaomba kwa ajili ya marehemu Evariste Mauridi Nyasa Nyota, Miaombe Rashidi Balemba Aime, Faida Zakaria, Sofia Bilecha, Saidi Delphine Ekenda. Misa hii imeombwa na Anyasa Victorina. Sisi nasi kila mmoja wetu ana nia ambayo angependa kumtolea Mungu katika ibada hii ya misa. Tujumuishe nia hizo ambazo nimekwisha kuzisoma. Misha ibada hii takatifu, jute kwanza dhambi zetu. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Mimi nimekosa, mimi nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira wa siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Bwana Mungu wetu, tunakuomba tujalie tufurahi daima katika kukutumikia, maana kwa kukutumikia daima wewe, mwamba wa mema yote. Tunafanya hayo ili tunayo fahari iliyo kamili siku zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Tusikilize masomo.
Somo la kwanza. Salimianeni kwa busu takatifu. Ni somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 aya ya 9, tena aya ya 16, tena aya ya 22 hadi aya ya 27.
Nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililo katika nyumba yao. Nisalimieni Epaineto, mpenzi wangu, aliye malimbuko ya Asia kwa Kristo. Nisalimieni Mariamu, aliyejitaabisha sana kwa ajili yenu. Nisalimieni Androniko na Yunia, Jamaa zangu waliofungwa pamoja nami, ambao ni maarufu miongoni mwa mitume, nao walikuwa katika Kristo kabla yangu. Nisalimieni Ampliato, mpenzi wangu katika Bwana. Nisalimieni Urbano, mtendakazi pamoja nami katika Kristo, na Stakisi mpenzi wangu. Salimianeni kwa busu takatifu. Makanisa yote ya Kristo yawasalimu. Mimi Tertio niliyeandika waraka huu na wasalimu katika Bwana. Gayo mwenyeji wangu na wa kanisa lote pia awasalimu. Erasto wakili wa mji awasalimu, na Kwarto ndugu yetu. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na Injili yangu na kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Ndiye Mungu mwenye hekima peke yake. Utukufu una yeye kwa Yesu Kristo.
Somo katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Yesu pia wanafunzi wake, jifanyieni rafiki kwa mali dhalimu, ili itakapokosekana wakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo ndogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo ndogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Bali kama nyinyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya watu wengine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Basi Wafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha, waliyasikia hayo yote wakamdhihaki. Akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotoka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Na hili ndilo neno la Bwana. Kristo. Tumejumuika hapa asubuhi ya leo kwa njia ya kipekee kuweza kushirikiana na Wakristo wa sekta hii ya pili, ambapo wanakuja mbele zake Mungu kwa njia ya kipekee kwa kujinyenyekeza, kuwakumbuka wanaowahitaji katika sekta ya kwao. Na huu ni mfano ambao tunaweza uiga na kufikiria kwa kindani. Ni wazo lipi liliingia kwenye akili ya viongozi wao na wakawa na wazo la kuweza kuwakumbuka hawa katika jamii yao ambao hawana uwezo. Na leo tunaposikia somo letu la kwanza kutoka katika waraka kwa Warumi, Nilipokuwa nalisoma nilikuwa nacheka, nasema yani Paulo alikosa cha kufanya akawa anasalimia watu tu. Na wasomaji kati ya watu ambao alikuwa anawataja na alikuwa anasema wajibu wao ulikuwa ni upi katika maisha yake na utume wake. Na tunaona kwamba walikuwa wanaambatana naye na walikuwa wanasaidizana naye katika kazi na utume, na wengine walikuwa watetezi wake, kudhihirisha kwamba katika maisha ya Kikristo tunahitaji hawa watu ambao wanakuwa miongoni mwetu na wanatuinua pale ambapo tumelemewa, wanatupa moyo pale ambapo tumekata tamaa. Hiyo ndiyo kazi ambayo tunasema kwamba ni imani ambayo ni imani hai. Sababu imani hai ni ile ambayo tunawakumbuka hata wale ambao hawajiwezi miongoni mwetu, tunawafanya waweze kufurahi na kukumbuka na kuona kwamba bado kuna watu wanaowadhamini. Hata kama ni kitu kidogo tunachompa mtu, huyo mtu hakuwa nacho, na tunapompa kwa upendo na kwa moyo radhi, anakipokea. Na kumbe hawa ndio Paulo anawasema alipokuwa anasema fulani ni kipenzi changu, wengine walikuwa tayari kumwaga damu yao kwa ajili yangu. Hawa watu wanakuwa ni waombezi wetu wa kisiri. Huyu ambaye tunamsaidia kwa moyo mmoja, huyu anakuwa ni mwombezi, kwa sababu baada ya kupokea anasema nini? Mungu akubariki na akuzidishie ulipotoa. Ni wale wote ambao wamefanya siku hii iweze kufanikiwa. Kumbe sio kwamba walikuwa na vingi, bali ni wito wa kipekee wa kuweza kutafuta waombezi, kwa sababu hawa ambao tutawasaidia watakuwa wanasema kwamba wale watu walinisaidia, Mungu azidi kuwabariki, Mungu aliye mbinguni aendelee kuwabariki. Huo ni wito wa Kikristo ambao kila mmoja wetu anaagizwa kuuiga, kwamba mimi nataka kuwa Mkristo sio tu kwa ubatizo, bali kwa maisha, maisha ambayo ni maisha hai. Na maisha haya ambayo ni hai tunastahili kuyaangalia, ninafanya hivi ili niweze kufikia wapi? Niweze kuwa mrithi wa ufalme wa Mungu, niweze kufurahi na malaika siku ya kifo changu, niweze kufanya mtu wa milki yake Mungu, kwa sababu matendo yangu yalikuwa yanaashiria imani niliyokuwa nayo. Kristo katika somo letu la Injili tunaona anatuambia tujiandalie makao ambayo ni makao ya milele, tuweze kuwa watu ambao tulicho nacho tunakitumia kwa njia nzuri, tunakitumia kwa kumtukuza Mungu. Na sisi watu wa sekta ya pili tumekuja hapa, kile ambacho Mungu ametujalia tuweze kuwashirikisha na wenzetu. Hii ni changamoto pia kwa masekta mengine kujumuika pamoja katika sala na ibada ya misa. Kumbe wanajua kwamba kumbe kanisa letu linatujali, kanisa letu bado linatukumbuka. Hata kama siwezi fika kule kanisani, lakini naweza nikapata ibada hata karibu na nyumbani. Huu ni mwito wa kipekee na ni changamoto ama ni chachu ambayo inastahili kusambaa katika kigango chetu, kwamba sisi hatutakuwa tu tunasali kwa pamoja katika kanisa pale Familia Takatifu, bali tunamshusha Kristu katika masekta na majumuiya. Jumuiya zetu ziweze kuwa ndio chachu ya imani. Jumuiya inapokuwa hai, hata imani katika kanisa letu inakuwa ni imani hai, kwa sababu tunakutana watu ambao wana uhai wa Kikristo, na tunapojumuika pamoja, basi tutakuwa tunashirikishana fadhila zake Kristo. Kwa tuombe pamoja na sekta hii, wale wote ambao wamesaidia katika kufanikisha siku hii ya leo, kwamba wamejumuika pamoja kwa njia ya kipekee kukumbuka hawa ambao ni wahitaji, na hawa ambao ni wahitaji wawe ni waombezi wa sekta hii. Sekta hii iweze kuwa ni sekta inayopanuka. Sekta hii iweze kuwa ni sekta ambayo inaongezeka kiidadi. Kuna siku nimeenda na huku chini huku naambiwa bado ni sekta ya pili, na nikaribia Vugwe na huko juu huko. Nauliza Yohana, hii ni sekta ya pili bado? Sema yeye ni sekta ya pili, inaishia na hapa juu. Ni sekta kubwa sana. Sekta ya pili ni sekta kubwa sana, na ni sekta ambayo inastahili kuwa ni sekta yenye idadi kubwa sana ya watu, na ni sekta ambayo inastahili kuongoza katika masakramenti. Sababu hii sekta ukijumuisha inaanzia kule kituo cha polisi inaenda mpaka kule kwa huyu mzee huyu. Hiyo ni sekta ya pili bado. Huko mwisho wa kijiji huko ni sekta ya pili. Idadi hii yote ya Wakristo walioko pale, kuna Wakristo ambao sio Wakristo hai tena, wamerudi nyuma kiimani. Tutafanyaje kuweza kuwarejesha katika imani?
Nadhani njia moja ni kuwakaribishia Kristo nyumbani. Sasa tusitoke hapa, ni karibu na kanisani, tuende huko chini huko. Huko chini. Kuna ndoa itafungwa huko chini hivi karibuni, Wako wapi? Shoni, yule mzee mgonjwa. Huko chini huko. Tuende pale mashinani kwa hawa watu ambao walikuwa ni Wakristo, pengine ni wagonjwa, hawawezi fika kanisani tena. Tuwapelekee Kristo huko. Viongozi wa mashirika tuangalie hawa ambao sio tu kwa sekta sasa, tuangalie katika ngazi ya mashirika kule ndani kule. Kuna watu ambao wanahitaji Kristo karibu. Kuna watu ambao wanahitaji sio komunika tu kwa kuletewa mpako wa wagonjwa, bali komunika wanapokuwa kwenye ibada ya misa. Tutakuwa ni wasambazaji wa injili ya Kristo pale ambapo tutaweza kuwa hawa watu tunatembea jumuiya baada ya nyingine, hasa kwa wale ambao tunaona kwamba hawawezi wakafika katika ibada ya misa kanisani. Tunapowapelekea Kristo kule, wanabaki watu wa kutukuza, wanabaki watu wa kusifu Kristo, kwa sababu wanaona kwamba wana watu wanaowajali. Hizi maiki zako Kristo, wana watu ambao wanawajali, na hawa watu watazidi kuongezeka. Tutashangaa kuona kwamba kanisa linazidi kuongezeka kiidadi, sio kwa sababu tumepiga debe, bali kwa sababu watu wamemfahamu Kristo na wamepata mwamko mpya. Mwamko huu tuweze kuuchukulia na kuutilia maanani kwamba kanisa letu liweze kuongezeka kiidadi, hasa kuanzia na sekta hii ya pili. Tuanze sasa kwenda chini katika majumuiya yetu, yale mashirika yaliyo karibu wanaomba misa kwa pamoja, ili tuweze kufikia hawa ambao wamerudi nyuma kiimani. Tunapowakaribishia Kristo pale, watapata changamoto na watapata mwamko wa kuweza kumtumikia Kristo na kumfuata Kristo vema. Kwa sababu hapo ndipo hata padri, sitaki niongee nazo. Hapo ndipo hata padri ataona kwamba ataweza kumkaribia mtu na kuuliza nini kinakukwaza. Huo unatusaidia katika uchungaji kumfikia huyu ambaye atakuwa huru kunieleza hiki ndicho kinanifanya nisiweze kuwa na komunika, hiki ndicho kinanifanya niweze kurudi nyuma kiimani. Kumbe kama tungepata nafasi hiyo, huyo mtu hatungeweza kumfikia. Lakini pale ambapo tunapata nafasi hiyo ya kipekee, hawa ambao wako katika mashirika yetu kule nyuma wataweza kupata muda wa kuweza kukaa na kusema hili ndilo linalonisumbua. Kumbe ni uinjilishaji. Sote tutakuwa tunainjilisha Kristo katika nafasi yetu. Hili ni jambo ambao wamerudi nyuma kiimani, hawa ambao hawajiwezi mashinani, sio tu katika ngazi ya sekta, bali katika ngazi ya mashirika pia. Na hii itakuwa tunafanya kanisa letu liweze kuwa imara. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame tuombe.
Ee Bwana Mungu, utunazotuonyesha njia ya kukaribishwa mbinguni, Bwana tunakuomba.
Sikiliza maombi yetu, sikiliza Bwana na dua zetu.
Ee Bwana Mungu, utusaidie tusisahau ahadi za mbinguni katika mapambano ya maisha yetu ya kila siku hapa duniani. Bwana tunakuomba.
Sikiliza maombi yetu, sikiliza Bwana na dua zetu.
Ee Bwana Mungu, kwa kufa na kufufuka mwanao ulitupatia mwanzo wa uzima wa milele. Uimarishe matumaini yetu, tusipoteze amana ya uzima huo. Bwana tunakuomba.
Bwana Mungu, ujaze mioyo yetu furaha ya kuvikwa utukufu wa mbinguni pamoja na ndugu, jamaa na marafiki zetu marehemu waliotutangulia. Bwana, tunakuomba.
Ee Mungu uliye nguvu na makimbilio yetu, ulio asili ya mema yote, sikilize kwa wema sala zetu, ili hayo tunaomba kwa imani tuyapate kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, kwa manufaa yetu na Eklezia yako.
E Bwana, sadaka tunayokutolea iwe dhabihu safi mbele yako, ituletee nasi huruma yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukutukuze katika kusanyiko la watakatifu wote, na hasa tunapomkumbuka Maria Bikira mwenye heri, tuushangilie wema wako kwa wimbo mzuri. Kweli umetenda mambo makuu popote duniani na kuonyesha wingi wa rehema zako tangu milele. Umeuangalia unyenyekevu wa mjakazi wako, na kwa njia yake umetujalia wokovu, umetujalia Mwokozi wa watu, yaani mwanao Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo majeshi ya malaika waabudu utukufu wako na kufurahi milele mbele yako, nasi tuungana nao tukisema kwa unyenyekevu.
Mtakatifu, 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 mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. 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 Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. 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 Tuungane na malaika wa mbinguni tukiimba hosana mbinguni, mbinguni. Tuungane na malaika wa mbinguni tukiimba hosana mbinguni, mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina lako. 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 Tuungane na malaika wa mbinguni tukiimba hosana mbinguni, mbinguni. Tuungane na malaika wa mbinguni tukiimba hosana mbinguni, mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi utakatifuze kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake na kuingia katika mateso, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani, tukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Joseph Roman Mlola na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia, hasa wale tunaokumbuka katika ibada hii ya misa na wale wa sekta hii ya pili waliokuwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, na kuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, ewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amen.
Kwa kutii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni.
yafanyike.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika vishawishi,
Lakini tuokoe katika maovu.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi, kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote, tugojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tushirikishane ishara hiyo ya amani.